Zuchu pasi na uoga wala kuficha chochote kile amefunguka A to Z, yani mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz na yale ambayo amekuwa akiyapitia. Mashabiki wengi walikuwa wakimuomba Zuchu afunguke ukweli, na Zuchu akaongea kila kitu pasi na kuficha kitu chochote kile. Zuchu amezungumza na kusema kwamba yeye yuko kwenye penzi zito la Diamond Platnumz na akiwa kama mke halali wa Nasibu hana haja ya kuendelea kutaka kuchokonoa mambo na kuongelea vitu vya undani zaidi, bali ametaka mashabiki zake waendelee kumsapoti na kwa kuwa wameshafahamu kwamba kuna bifu zito kati yake yeye pamoja na familia hiyo, basi hakuna haja ya kuendelea tena kuibua mambo mengine ambayo kimsingi hayataleta faida yoyote, na ndio maana Zuchu ameonekana kuwa mwenyewe kwenye matukio yake mbalimbali na baadhi ya watu wake wa familia yao na wale ambao wamekuwa wakimsapoti katika namna moja ama namna nyingine. Hajali wala hana muda wa kuendelea kufanya mahojiano pamoja na discussion na watu ambao wamekuwa wakimpinga zaidi. Anachoamini kwamba yeye ni mwanamke mzuri kwa mume wake na madhali yuko anatimiza wajibu wake kila kitu kwa mume wake, na mojawapo ya wajibu mkubwa ambao Zuchu ameweza kuutimiza this time ni kuweza kushika ujauzito na kuweza kumleta kiumbe duniani akiwa salama na yeye mwenyewe pia akiwa yuko vizuri, mwenye afya tele. So katika namna moja ama namna nyingine, hivi vitu huwa vinatengeneza connection zaidi kwa familia, lakini pia pengine kwa maneno ya Diamond Platnumz aliyozungumza mbele ya Zuchu kwamba ugomvi wake yeye pamoja na Zuchu hauwahusu watu wengine, hili labda litaenda kubadilisha na litaleta kitu kizuri kwenye familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yote kwa yote niseme kwamba furaha ndiyo kitu cha msingi cha kukizingatia, na Zuchu ndio jambo ambalo analitaka kwa sasa kwenye maisha ya ndoa yake.